Nakwambia ule msemo wa hamna hamna, najua mwenye shamba au tia maji tia maji, ukitamaki mambo haya yashakwisha.
Bwana time ndio hii hapa special interview kabisa kama tulivyokujuza na HK kaka meneja yuko mjengoni.
Umefanya kazi?
Tuna mengi ya kuzungumza na mengine wewe umetutuma tuje tuyaulize, na of course hayo tutayaweka mwishoni mwishoni, ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza mtaani.
Yes.
Mwenenu Young B niko mjengoni, lakini yuko Jen Kishai.
Yes.
Kama utapitwa na hii exclusive interview pia baadaye unaweza kuitupia kupitia YouTube, andika Mwenenu Media.
Amen.
Ni aje HK? Unaelekea ukingoni au harakati zinaendelea?
Muda mrefu sana sana.
Hebu niambie, 2017 tunaimaliza, lakini niambie mazuri japo machache ambayo unayaona kwenye game tukilinganisha na 2016 tulivyopita.
Moja ni kwamba mwanzoni wakati tunaanza watu wengi sana walikuwa hawatuelewi, hawaelewi tunapigia kelele kitu gani, lakini sasa hivi kila mmoja akishafahamu, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanajua labda na mtu anafanya kwa ajili ya maslahi yake, lakini baadaye mtu wakajua kama tunafanya kwa ajili ya maslahi ya game. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wameamka sana na kila mtu anajitahidi kupigania kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Hilo ni zuri ambalo mimi mwenyewe najivunia sana. Kwa hiyo hata mimi kama nikilala na uhakika kwamba game inasogea, yani bila tatizo lolote.
Okay. Mm.
Of course.
Hatua ambazo tumepiga yani unazitofautishaje na mwaka 2016 kabla hatujaja kuangalia changamoto ambazo bado zipo?
Yeah. Mimi 2016, 2015 kulikuwa kuna swali kila ikifika mwaka linakuwa linaulizwa, sijui umefanya nini mwaka uliopita. Sasa mimi kwa kila mwaka ukipita mimi sikumbuki jambo lolote ambalo nimefanya. Kwa hiyo 2017 nikaona hapana, huu mwaka lazima ukifika mwisho nijue nini mimi nimekifanya.
Yeah.
Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo nimeona vitu vingi ambavyo sisi tulivyoanza navyo, tulipoanza tumekosoana sana, tumeelezana sana juu ya sanaa yetu ya mziki Zanzibar, tumekosana na watu sana, lakini baadaye watu wengi sana tumekuja kuelewana na watu wamefahamu. Kwa hiyo naona tumepiga hatua kwa kweli. Yaani sasa hivi 2018 mimi naona labda ni mwaka wa kwenda kufanya vile ambavyo tulikuwa tunavizungumza 2017, sio mwaka tena wa kwenda kuzungumza 2017, 2018.
Okay.
Yeah.
Yani tunasema kwamba 2016 zilikuwepo, 2017 zilikuwepo na nyingine si ajabu zimekuja ni mpya kwa 2017. Unasema bado tuna tatizo moja mbili tatu linaendelea na linaendelea kwa sababu moja mbili tatu unaloliona wewe.
Tatizo katika game yetu kwa mimi nahisi tatizo ambalo limebakia ni tatizo la watu wengi hawaamini kama kuna pesa zetu mbeleni hapo, kwamba ni mtu haamini kwamba mimi kama presenter au mimi kama mdau nikiwekeza kwenye mziki naweza kuingiza hela yangu Zanzibar. Watu wengi hawaamini. Hiyo ni mimi ambaye mimi na trust hiyo, najua kwamba hapo mbele kidogo ziko fedha ambazo zinakwenda kurudi. Kwa hiyo ndo changamoto tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kama mfano tukimwambia mtu, tunamkuta mdau, tunajua huyu ana uwezo wa kusaidia industry, tukimwambia, tukimpa mipango ya kufanya, yani anakuwa mzito sana, kwa sababu kila akiangalia vision yake haoni ile hela inarudi vipi. Na kwa upande wa watangazaji, baadhi nao wanaona kwamba hata ikiwa yani changamoto iliyokuwepo, hata ikiwa tukipiga zile ngoma yani hamna kitu. Unakuta mtangazaji anapiga nyimbo lakini anaipiga tu vile vile, yani ile swala la playlist tunalolizungumza still anaipiga vile vile. Nyimbo ya Zanzibar anaipiga kama playlist, lakini nyimbo ya Diamond anakuja na kuelezea kwamba oh, Diamond anaitwa Diamond, sijui kafanya hichi kafanya hichi kafanya hichi, wakati we already know about Diamond, so we want to know about our artist here. Unaelewa? Sasa changamoto hiyo still bado tunayo.
Mm.
Mi sijui chochote kuhusiana na mtu alifanya nyimbo na nani yule anaitwa sijui anaitwa nani sijui, yani zamani, long time, wasanii wa zamani. Sijui chochote kuhusu Rico Singo sasa hivi anafanyaje, sijui chochote kuhusiana na Haule, sijui chochote kuhusiana na, lakini I know about Diamond.
Yeah.
Anajua kuhusu Harmonize. Sasa unakuta presenter still yale yale tu anakaa kwenye radio ananielezea mimi kuhusu Diamond, kuhusu Harmonize, kuhusu Rich Mavoko. I don't want to hear about that. Nataka kusikia about watu wangu wa
Yes.
Hapo
siku hizi.
Mm.
sasa hakumbuki siku ambayo umezungumza ukamaliza bila kutia Kiingereza.
Ehe. Yaani ukamaliza mazungumzo yako bila kutia ung'eng'e kidogo,
Kidhungu eh?
Yeah.
kidhungu wanasema. Unajua, yes, katika vitu ambavyo umevizungumza HK vinawezekana pia vikawa vina ukweli, lakini pia vinawezekana pia vikawa na mapungufu kiupande na vile ambavyo ilivyo.
Experience. Yeah. Yeah.
Umenelewa? Umezungumza vitu vingi sana na nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao napenda kufuatilia sana posti zako, naangalia ni kitu gani ambacho umekifanya, umenelewa, harakati zinaendaje, lakini Kwa hapo uliposema kwamba tunakuta mtu anapiga ngoma ya mtu fulani anakuwa anamzungumzia mtu fulani, unajua kuna ile kitu ya watu wao kujiweka hivyo katika mazingira kwamba mimi nimejiweka mazingira yangu hivi, mtu anizungumzie kutokana na vitu hivi fulani.
Yeah. Of course, of course. Yeah. Yeah. Yeah, nashukuru.
Lakini wewe, kwa nyinyi ambao mnakuwa mnafanya vitu kama hivi, hususan ni wewe leo tunazungumza na wewe kwa sababu wewe ni meneja, ni mtu ambaye labda una vitu ambavyo umevifanya, umekaa na wasanii wengi sana.
Yeah, of course, of course.
Ehe. Mnakaa vipi kwa convince watu kama sisi presenters, wadau na watu wengine waweze kuwazungumzia nyinyi kwa kama vitu vyenu mnavyo, vitu mnajua kabisa hivi tukivifanya tunaweza kuzungumziwa, lakini kwamba mkakaa navyo chumbani, ni nani ambaye sisi tutajuaje kama nyinyi mnafanya kitu fulani?
Yeah. Pia kuna changamoto moja ambayo inakuja ni kwamba yani kuna baadhi ya watu tunafananisha mziki wetu wa Zanzibar ulipo sasa hivi na mziki wa Dar es Salaam ulipo. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kwanza kukubali ni kwamba ziko katika level tofauti sasa hivi. Sisi tuko katika level ambayo tunanyanyuka, Dar es Salaam wako katika level ambayo washakaa level.
Yeah, of course.
Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo kama sisi tukikaa na wasanii wangu, manake tunategemea kupata wadau au presenters ambao watakuwa tunaita wanaharakati na wao, manake kuibua, umenielewa? Kwa hiyo kama atakaa kwenye radio atazungumza vitu ambavyo anatamani yeye wasanii wawe navyo, kwa sababu lengo liwe ni kutengeneza msanii ambaye anachipukia sasa hivi, kwa sababu kuna mtoto sasa hivi kamaliza skuli lakini anapenda sana kuingia kwenye game, au sio? Kwa hiyo mtangazaji akiwa anazungumza vitu ambavyo msanii anatakiwa kuwa navyo kwa Zanzibar. Sasa ukizungumza kwa Dar, kusema kwa Dar si msanii awe hivi awe hivi awe hivi, yule mtu atataka kuwa kama Dar, kitu ambacho hawezi kufika. Sasa kama mwanaharakati au mtangazaji ambaye uko Zanzibar, unatakiwa uzungumze kwa mujibu wa mazingira tulionayo, kwamba msanii awe msafi. Huwezi kusema msanii huwezi kupanda daladala bana, msanii uko Zanzibar afu unapanda daladala, utakuwa unamdumaza kwa sababu hao waliokuwepo mastaa wanapanda daladala. Lakini unataka uzungumze kwa mujibu wa level tuliokuwa nayo, kwamba msanii atakiwa awe hivi, awe msafi, awe hivi, awe hivi. Kwa mtoto mdogo ambaye anakusikiliza sasa hivi, yule ndo anakuja kuchange game baada ya miezi 6. Inawezekana msanii aliyokuwepo akasema, anaongea nini ujeni? Anaongea nini huyu Young B, au sio?
Amen.
Lakini kuna watoto ambao wanachipukia, hao ndo wanakuja kuchange game. Alo change game sio Juma Nature. Alo change game ni Diamond ambaye alikaa muda mrefu akasikiliza watu. Kwa hiyo vile vitu vyote ndo vimemjenga Diamond. Diamond hawezi kusema kama kafika pale peke yake. Kuna mikono ya waandishi wa habari wengi ambao yeye mwenyewe indirect, ambao wamemfundisha indirect bila kujua kama sisi tunamfundisha, kwa sababu tu alikuwa anawafuatilia, anaona wanavyokosolewa wenzake, sio hao wanatupata pesa, wanavuta tu bangi, wanavuta tu maunga. Diamond anajifunza kile kwamba la, kumbe ukipata hela unatakiwa kuhifadhi. Umeelewa? Kwa hiyo kahifadhi. Kumbe ukipata hela unatakiwa kuwekeza, ni kwa sababu ya nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndo kwa wakati tuliokuwa nao kwenye industry yetu, nyinyi mnatakiwa kuwa wanaharakati, waandishi wa habari mnatakiwa kuwa wanaharakati pia kuwatengeneza, ili baada ya miezi 6 mwaka tuwe na mastaa wengi sana ambao watakuja kuwafundisha hawa wanaokuwa mastaa sasa hivi, waone kwamba kwa watoto wametokea wapi hao.
Okay.
Yeah.
Una vitu vingi sana unakuwa unavizungumza na vingine kwamba unakuwa unavyo, yani unavyo moyoni, unaonekana ni mtu ambaye una vitu vingi sana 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 na pengine vingine hujui ukavimwagie wapi.
Yeah. Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Kwa sababu tumepata nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe.
Yeah.
HK, unasema kwamba kuna watu wanafanya vitu vizuri, kuna madogo wengine wapo lakini sisi hatuwajui.
Yeah.
Unajua kwa mfano sisi hapa Zenj katika tumeandaa kuna segment inaitwa Street Talent. Kila siku tunatangaza hapa kwamba mtu unajijua wewe una kipaji, si lazima kwenye kuimba tu.
Ndio.
Pengine unaweza kuwa mwigizaji, unaweza kuwa mchekeshaji ukafanya, lakini unakuta hawajitokezi mpaka sisi wenyewe tukae labda katika harakati zetu kupita pita zetu tunakutana na mtu labda anafanya kitu fulani, ndio namwambia bwana njoo katika nani kitu fulani.
Yeah.
Sasa unahisi hapa kwa upande wa media, kwa upande wa presenters, kosa liko wapi?
Tukiwa tunafanya vitu tusiwe tuna target za muda mfupi, kwa sababu kitu chochote kipya kinachokuja kinaogopesha. Kwa kitu ambacho nyinyi mmekianzisha kinaogopesha. Vijana wale ni kitu kipya kwao, kwamba tunahitaji watu waje. Kwa hiyo mtu anakuwa na woga na hofu ana nini, lakini kila siku zikienda, wamekuja leo kaja mmoja wamemsikia, wamekuja wawili wamewasikia, wamekuja watatu wamewasikia, mwisho wa siku wote wanakuja. Kwa hiyo tuwe tunafanya vitu lakini tuwe tuna vision ya mbali ya kwamba one day tutakuwa na package kubwa ya wasanii ambao watakuja kwenye hichi kitu chetu tulichokifanya. Kwa wakati tunaanza hawawezi kufikia hivyo, kwa sababu hata mimi wakati naanza hakuna mtangazaji aliyekuwa ananielewa. Kila mtu huu bifu kweli, huyu hapendi kweli watangazaji huyu, ushanielewa?
Yaani kila mtu alikuwa ananiona hivyo. Lakini sasa anakuta mimi nikishakuzungumza kwenye mtandao wa kijamii, nikishakutana naye tuko kawaida tu tunaongea. Huwa hajanikusudia mimi, ukamkusudia nani? Mbona anasema watangazaji? Umeelewa? Kwa hiyo yani baadaye mtu anakuelewa kwamba huyu jamaa haongei na sisi, anaongea na watangazaji wanaochipukia. I'm not talking na watangazaji waliokuwepo sasa hivi. Siwezi kuwabadilisha, nazungumza na watangazaji ambao wanachipukia, wakija wajue sisi tunahitaji nini kwenye game. Kwa hiyo wakija wao ndo watengeneze vile ambavyo wanaweza wao kutengeneza. Umenielewa? Na wala tusichoke, kwa sababu kama sio leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo hicho kitu mlichokifanya ni kizuri, lakini msichoke, tuwe na vision, tuwe ya mbali.
Sina shaka sana hata kwa taaluma na mambo yalivyo kwamba ni kazi yetu kwa watangazaji na waandishi kutafuta story na sio kutengenezewa story.
Yeah. Of course. Yeah. Yeah.
Sina shaka na hilo, lakini unaona wasanii wana mabadiliko.
Kutengenezea story. Yeah.
Of course.
Zanzibar kwa hakuna watu, hakuna msanii ambaye anapeleka CD ambayo imetengenezwa na cover. Na cover yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni ya Sultan Kingi Wananuna. Na cover ya pili kabisa nakumbuka ikaja ikawa cover ya Shulalala ya Mabawa. Yaani ambayo nilichora tu, unajua zile kuchora tu, unachukua tu kwenye nini mtandao unachora tu. Yaani ndo cover umemtengezea cover ile ya kutia kwenye CD ya kupost. Sasa hivi msanii hawezi kupeleka CD kama hajaweka cover. Umeelewa? Kwa hiyo naona ni mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tumesogea. Sasa hivi msanii, sisi tulianza, kama unakumbuka, tulianza na tour. Mimi wakati nilipokuja na wasanii wangu tulianza tukipeleka CD tunakwenda kuizindua pale pale. Tunafanya tour ya wiki nzima tunazunguka. Sasa hivi tour ni kitu cha kawaida, watu wanafanya, wanakuja. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja, lakini kama vile nilivyokuambia, vision yetu haiko hapa, vision yetu ni mbali. Kwa hiyo tunajua ili tufike kule lazima kuna vitu huku vidogo vidogo tuvianze, hatuwezi kuviruka. Yaani tukisema tuchupe tu twende kama walivyodaa sasa hivi ni uongo. Lazima kuna vitu tuumie kama walivyoumia wao, ndo mziki wa usimame. Mziki wa dunia ulivyokuwa au wa Afrika, unajua nani walikuwa wameuteka Kongo, wakaja nani sijui wakauteka sijui South Africa, wakaja Nigeria, wakaja nani. Sasa hivi Tanzania inapenya nayo inataka kuuteka mziki wa Afrika, umeelewa? Kwa hiyo sio kirahisi, lakini kwa sababu waliumia watu. Kwa hiyo na sisi Zanzibar wadau ambao tunasimamia hii game, lazima tuumie kuhakikisha vijana ambao wanakuja walipe talent zao ambazo wanazifanya tu kwa kushirikiana kwa pamoja, lakini
Unaona kuna vitu yani hapa Zanzibar ni ngumu kufanyika, Dar es Salaam vinaweza kufanyika kutokana na jiografia yake, ikiwemo na vituko vituko vinavyofanywa na baadhi ya wasanii kule Zanzibar, au viweza kavifanya hapa kwa kutegemea kwamba hii itakuwa ni trend au ni kick kwangu, kwa sababu heshima itakuwa inashuka kwa upande wake kutokana na jiografia ya Zanzibar ilivyo.
yeah. Yeah. Inapungua. Yes, of course.
Mkikaa na hao wasanii mnawapa elimu ya vitu kama hivyo kwamba wazingatie mila, desturi na jiografia yenyewe ya Zanzibar ilivyo, mbali ya kwamba wao ni wasanii.
Ya bahati nzuri mimi mara nyingi watu wananiona niko sana kwenye upande wa wasanii, yani kama nawatetea sana na nini kuliko watu wengine, licha ya kwamba wao wana vitu vyao vibaya ambao wanafanya.
Yeah.
Lakini behind kila kitu mimi huwa nakaa naongea nao, na ukitaka kufahamu hiyo, mimi na wasanii ambao, kwa sababu mimi kama binadamu na watu ambao pia tumekorofishana nao. Kwa mimi na wasanii ambao pia tumekorofishana nao, yani sio hawajui, yani wanajua sasa kwamba mi bro nimekosana naye kitu fulani, mi bro nimekosana naye kitu fulani kwa sababu ya mambo kama haya.
Yes.
Kwa sababu namwambia mtu, ndugu yangu, nataka ufanye hivi kwa sababu kwenye picha hii imefikia hatua msanii sehemu yoyote anafanya kitu napigiwa simu mimi.
Yeah.
Yaani mimi ndo naambiwa, unaona watu unaona wanaofanya, wewe kila siku unatulaumu sisi. Umeona huyu fulani mbona kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hata mimi siwezi kuisema kwenye mtandao nikamsema msanii kwa sababu mimi ndo namtetea, sawa? Kwa siwezi kuwa namtetea mtu afu huku namchafua. Kwa hiyo itakuwa si, yani mtu hawezi kunielewa niko wapi. Lazima ni stand kwenye sehemu ambayo mimi nasimama. Kwa hiyo nikiwa nyuma naongea nao, wewe unazingua, unafanya hivi hivi hivi, unazingua. Tutakupoteza sisi.
Yeah.
Ushanifahamu? Wewe huwezi kunipoteza mimi, wewe unanipoteza. Hatuwezi kukupoteza, endelea na hicho unachokifanya. Na tunakupoteza kweli. Ukiondoka kwenye huu mkono unapotea tu. Nakwambia serious yani.
Kwenye mkono wako.
Huu mkono wangu mimi nikisha kukasirika wewe unapotea.
Hatari.
Yeah. Nakwambia.
Unajua
Hilo lazima nirudi nalo, lakini nina kitu cha msingi ambacho nataka nije nacho.
What
Hilo lazima tutarudi nalo baadaye.
Yeah.
Lakini
yes.
Yeah.
kitu kimoja cha msingi pia, 2016 2017, research yangu fupi inaonyesha kumekuwa kuna kudharau Yani kuto kuzingatia muda kwa wasanii haswa inapokuja issue ya media.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumekuwa kuna kuto kuzingatia muda kwenye jambo kama hilo.
Kabisa.
Ni moja ya mistake ambayo tunaiona kwa wasanii imeanza kujitokeza. Yani huenda interview ikawa saa 9, mtu akafika saa 9 na dakika 20, wewe umefika kabla hata saa 9, lakini mtu akaja saa 9 na dakika 20.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
Zimekuwepo hizo kwamba pia namba zao wakati mwingine kupatikana ni tabu, umeona eh?
Yeah.
Lakini pia yani ile hali ya kwamba maisha yao wanayoishi kwenye jamii za kawaida tu hawaonyeshi kwamba sisi tuna extra na tunahitaji kuonyesha kwenye jamii yetu hivi.
Yeah.
Vitu hivyo pia vimejitokeza.
Yeah.
Hili umeanza kulitizama au mnadhani mnaweza mkaliweka vipi sawa kwa 2018?
Kwa mimi 2018 nafikiri ni kama nilivyosema mwanzo ni kwamba ni mwendo wa kwenda kufanya kwa vitendo. Kwa vitu vyote ambavyo mimi nimekuwa nikivizungumza kwa mwaka 2017, siendi tena kuvizungumza mwaka 2018, na kwenda kuvifanya kwa vitendo. Kama nilikuwa nasema labda anasema Young B unakosea hapa, mimi nakwenda kufanya kukuonyesha kwamba Young B ulikuwa unakosea hapa, kwa sababu nimekuja kugundua kitu kwamba ninavyoona mimi tofauti na mtu mwingine anavyoona.
Safi.
Kwa hiyo naweza kujikuta napiga kelele sana alafu wewe huoni pale. Ushanielewa? Kwa hiyo kumbe natakiwa mimi ndo nifanye ili kuonyesha uone, kumbe wewe ulikuwa unazungumzia hivi, ili na mtu mwingine aendelee. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unavisema, mimi katika wasanii wangu na kama unakumbuka nilipokuwa na niko nao wale wengi, wasanii wengi, nakumbuka tulivyokuwa na nafikiri wengine wanaendelea sasa hivi vile vile. Hawa wengine tunaongea nao na mimi naongea nao, na mimi nishapigiwa simu na redio nyingi, wengi sana, kina Rico Singo, sijui kina Mabawa, wote yani. Mimi nikiambiwa naongea nao. Pigia mtu simu ambia, oh, kuna moja mbili Abrami, kuna moja mbili tatu nne. Fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi unaharibu, afu unaniharibia na mimi image, kwa sababu mimi natakiwa kuonekane wewe unakwenda sawa, ili mimi nionekane kwamba kweli hawa wasanii nakaa naongea nao.
Okay.
Sasa ukiwa wewe unawadharau hawa, alafu mimi nawapigia kelele wao hawakusaidii wewe, still tutakuwa hatuwezi kusogea. Moja kati ya mawili, kaa pembeni au respect these people. That's what I'm telling them.
Nilichokiona hapo ni kwamba kila inawezekana kwamba lawama nyingi kutokana na sentence yako ambayo umetoka kuongea, lawama nyingi za wasanii zinakuwa zinakuangukia wewe hata kama msanii hayupo katika mikono yako.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Labda tuzungumzie kidogo sasa hivi kwamba wewe HK una wasanii wangapi ambao unawasimamia?
Sasa hivi ya Good Father Entertainment hatuko proper kabisa na wasanii ambao tunawasimamia, na tuna sababu kama 10 mpaka 20, lakini naweza kusema sababu chache sana. Sisi wakati tunaanzisha Good Father Entertainment na IMA, tulikuwa lengo letu ni tunataka kupresent possibilities. Hilo ndio lilikuwa lengo letu. Lengo letu halikuwa kutengeneza biashara ya kutengeneza sisi pesa. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunataka kuonyesha possibilities. Hatukuwa na kitu, hatukuwa na hela, hatukuwa na chochote. Tunawafuata watu, manage huyu, manage huyu, mtu anakuambia no, mimi sina hela, mimi sina hiki. Wakati mimi naona kabisa unaweza kummanage hata kama hauna hiyo hela, ukiunganisha tu dot za connection na watu, na connection zipo. Kwa hiyo ndo tukafanya ile kwamba mimi I'll be a manager, Ima will be a producer, huyu atakuwa msanii wetu, atarekodi hapa free, mimi nitachukua CD, nitahakikisha zinafika sehemu kwa pesa ambazo tutakuwa wenyewe tunajua tunakozipata, au sio? Kwa hiyo tukawa tunafanya ile kwa sababu ya kuonyesha watu wengine kwamba jamani, I have nothing, lakini nina wasanii kibao na nyinyi mnawasikia na wanafanya vizuri na mnajua kama mimi sina hela. Kwa hiyo na wewe ujue kwamba inawezekana ikiwa HK hana hela, sawa, sio tajiri, lakini mbona wasanii wanakuwa wanakwenda, unawaona mastaa, unajulikana. Kwa hiyo hata mimi naweza kufanya na mwingine afanye na mwingine afanye. Kwa hiyo ilipofika timing kwamba sasa washakuwa wengi wapo sasa hivi, kama unavyojua managers wengi, kila mtu manager anaweza kufanya au nini, sisi tuna step, tunasogea mbele. Kwa hiyo Good Father Entertainment ipo, lakini sasa inakwenda kufanya kitu kingine, inakwenda kupresent kitu kingine ambacho watu wanakiogopa kukifanya. Tunakwenda kukionyesha kwamba kinawezekana.
Kwa maana hiyo sasa swali langu kwamba una wasanii wangapi?
Yeah. Kwenye Good Father Entertainment hakuna wasanii hata mmoja, ila mimi kama kaka manager na wasanii wote wa Zanzibar, wasanii wangu.
Yeah. Yeah?
Bwana burudani, alafu tunarudi tena tunamsogeza kwako Haula Feel Alright. Tutarudi kwa ajili ya story zaidi. Good Father yeye ana wasanii wote, lakini Good Father Entertainment haina msanii hata mmoja mpaka sasa.
Haina msanii hata mmoja.
Mpaka sasa hivi.
Do.
Tunakuja kwenye maneno ya watu wanasema YHK hadumu na wasanii.
Wasanii.
Sio swala la kudumu, ni kwa sababu ya kila mtu na vision yake aliyokuwa nayo.
Yeah.
Sasa mara nyingi nafikiri tunakuwa tunakosana kwenye vision, na vijana unapokuwa nao wanakuwa tunawapeleka sehemu ambayo wao hawajawahi kufika.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akifika, na hii ipo kwa watu wengi tu, watu wanaona mimi tu kwa sababu ninafanya. Mtu akifika ile sehemu ndo anaona kumbe mimi naweza kufika hapa, anahisi kafika yeye peke yake kwa sababu yeye ndo anajulikana hapa, anaitwa hapa, anaitwa, simu zinakuwa nyingi, kwa anaona kwamba sisi sio kitu chochote.
Ndio.
Manake ili kila siku wanaambia watu kwamba msanii anakuwa ana stage zake tatu kwenye mziki akiingia. Stage ya kwanza kabisa anakuwa anakuja, brother, naomba unisaidie. Hiyo ni stage ya kwanza ya msanii yoyote ambaye anachukia.
Yeah.
Stage ya pili ni kufika sehemu ya mafanikio ambayo anaona kwamba haoni msaada wako wewe uko wapi. Yaani kila akiangalia hakuoni kabisa. Mbona mimi niko sehemu nzuri tu afu jamaa hata simuoni hapa, umuhimu wake kitu gani?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo na akishakukuacha pale, sehemu ya mwisho ni kuja kurudi tu kuomba msamaha, bro, samahani, tufanye kazi. Hiyo ndo sehemu ambayo msanii unaweza kufanya kazi. Ndio maana mimi sichoki, unaona, lakini huyu huyu huyu, kwa sababu najua siku moja wote watakaa, watakumbuka, watarudi, tutafanya kazi. Hii sehemu ya mwisho watarudi. Na hii imekuja kwa wasanii wote, sio mimi tu. Watu wananiona kama mimi tu, kwa sababu mimi ile sichoki, kila siku huyu, kila siku huyu, kila siku huyu. Lakini ni tatizo tu la wasanii wenyewe, ile fame wanaoipata inakuwa inawashtua. Kwa hiyo mtu anahisi kama kafika yeye peke yake na bila ya mimi. Kwa hiyo ukimwachia akipotea ndo anajua sasa, kumbe sio mimi, ilikuwa ni msaada pia wa brother.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote ukiona ambao mimi nikuwepo nao, nikishakuachia haya nendeni basi wenyewe kama mnahisi hivyo, unakuta mtu anapata tabu sasa.
Yeah.
Kwa sababu mimi sipo. Yeye anajua alifika peke yake, sasa hawezi tena kutembea.
Okay.
Watu pia wanasema mameneja mnatajwa ya kwamba huwa mnachukua pesa za wasanii kwa lengo la kusimamia nyimbo zao promo, lakini baadaye hakuna promo inayoendeshwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zinazofanyika na pia na
Wanatajwa mameneja hivyo, hilo sio wewe tu.
Okay.
wengi sana.
Kwa mimi si hapana, siko huko kwa sababu mimi wakati naingia kwenye hii sikuwa naingia kama mfanya biashara.
Yeah.
Siku zote nimekuwa nikiwaambia watu, me I'm not a businessman. I'm not a business on music.
Yeah.
I'm not doing business on this music.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafanya harakati. Umeelewa? Even mimi mwenyewe katika kipindi cha nyuma kabla hata hajatokea mtu kuzuia akaunti yangu, ilikuwa tunazunguka tu, lakini nafanya kazi, napokea mwisho wa mwezi nalipa, lakini kwenye akaunti yangu hamna hata shilingi 100.
Kumbe akaunti yako ilizuiliwa eh?
Ilizuiliwa na mtu baada ya kuona kwamba si, yani sieleweki. Maana yeye ukiulizwa hata ukiambiwa hebu leta shilingi 100, sina sasa hivi, lakini pesa zote zinaenda kwenye kushughulikia wasanii, ndio pesa zinakwenda zinashughulikia wasanii, lakini mimi mwenyewe ukiniambia sina kitu, yani
Okay.
Sasa
sina kitu, anytime mimi sina kitu.
unajua hapo kuna utata kidogo, akaunti yake imezuiliwa na mtu gani sasa, kwamba ni msanii au kwenu?
Yeah. Yani nyumbani. Baada ya kuona nisieleweki nyumbani kwetu.
Wifi. Sasa si ndio hapo, wewe nani anaweza kuzuia akaunti yako bwana? Wewe mchezo.
Nyumbani kwetu, mzee wangu, wazee
Nyumbani kwao mzee wake
Ah, sio nyumba.
wangu, wazee wangu.
Ah, HK na umri
Yeah.
Kai huyo bwana.
huo.
Yeah.
Ndio.
Ah.
So ndio nakwambia nilikuwa sieleweki.
Ama watu wa pwani sisi inawezekana.
Yeah, kwa sababu ndio hivyo nakwambia, kwa sababu ukija mimi sina hela kweli, lakini hela yote ilikuwa inakwenda kwenye nini?
Inawezekana.
Kwenye project za kusimamia wasanii, kwa sababu mimi nimefanya wanaharakati, sio biashara.
Oh.
Inasemwa Zanzibar
Ndio maana hata iniumi. Yeah.
inatajwa kuwa ni sehemu pekee msanii anatoa leo ngoma na anapata nafasi ya kwenda kuintroduce ngoma yake kwenye radio bila kukaa foleni.
Yeah.
Inatajwa hivyo.
Yeah.
Ndio.
Wapi media inakosea kwa mtazamo wako?
Moja tu ambayo haifanyi kazi ya kuibua vipaji vingi. Kazi ambayo inafanya ni kuangalia kipi kipo, alafu wao ndo wanakitumia kilichokuwepo. Kwa hiyo kikipotea hawadili nacho tena, wanaangalia kipi kimetoka, wanaenda nacho wao hicho. Kwa hiyo hapo ndo wanapokosea. Nafikiri kama media zote zingeamua kufanya kuibua hivyo, kuibua vijana wengi kila siku yani, kwa sababu kwa mwezi mfano kama wewe Young B ukiamua tu kwa mwezi vijana watatu tu wawe star hapa Zanzibar, vijana watatu tu uhakikishe wanakuwa star, basi wanakuwa tu kwa kipindi chako hichi hichi tu cha mchana.
Umenifahamu vizuri? Watatu tuseme bana, mimi hawa vijana watatu ngoma zao tatu hizi hapa kali na dili nazo. Redio yangu tu naona kuwa, kwa sababu kama zamani hapa hapa Zenji FM hii watu wamekuwa mastar Zenji FM hii. Hakuna redio nyingine yote ilikuwa inapiga, na ukiwauliza mpaka leo hapo na wamejulikana kutoka hapa, wana nyimbo zao, kama wakikusikilizisha hizo zamani zilikuwa zinapigwa hapa utacheka. Na hizo hizo wamefanya kujulikana. Kwa hiyo ni maamuzi tu, hapo ndo wanapokosea media nafikiri. Kama wataamua kukusanya talent nyingine nje, vijana leteni ngoma, wanaenda wanamchukua na wapushi, maana zile harakati unajua kunaweza ukaambia mtu alete nyimbo asilete. Sasa ile harakati wewe unampushi maana yake mpaka kama unamchimba vile maana yake. Umeelewa?
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri itakuwa tuko
Kitu ambacho nimekiona hapo HK anachokizungumzia, unajua haya mambo yanakwenda na wakati.
yeah. Ndio.
Umeelewa wakati kwamba mambo yanakwenda yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho ilivyokuwa mwanzo ulivyosema kwamba harakati sasa hizo za kupita katika mastudio kwamba mtu aende, presenter yeye aende angalie bana nani kuna kacha ngoma hapa, nani kafanya hivi, lakini sasa hivi ndugu yangu mambo yamebadilika. Unajua sasa hivi mwanzo ilikuwa kwanza watu kupata ile nafasi kujua kwamba sehemu kuna kituo labda sehemu fulani, issue kwamba namvaja huyu mtu, lakini sasa hivi wamerahisishiwa. Tunakutana sana mitandaoni huko. Watu unanifollow mimi na una like picha zangu na like picha zako. Una kazi unashindwa kuni DM. Namba zangu najua kabisa utazipata wapi, unaweza ukanicheki. Ukija ofisini hapa ukiulizia Jane, ukiulizia Young B unampata. Bado tu tuingie katika mastudio tuanze kutafuta jamani kuna ngoma gani mpya iliyotoka. Kwa hii mimi kiukweli hii nahisi kama tutakuwa tunawalemaza na si katika utaratibu ambao sasa hivi utakuwa ni mzuri kiupande wangu. Si kama na kucrash, hapana. Ila tunazungumza kwa jinsi mambo yalivyo. Ila tuangalie tu utaratibu mwingine ambao wa kuwafanya watu waweze kufikia malengo yao. Ila hii ya kupita sasa studio hadi studio, hiyo walikuwa wanafanya zamani man.
Sasa kitu kwamba hiyo ni level ambayo ilikuwa Dar es Salaam, sio Zanzibar.
Ndio.
Yaani Zanzibar ndo tunatakiwa kufanya, kwa sababu hatukufanya hivyo. Na tunataka kuiruka hiyo kwamba presenter aisubiri nyimbo ya msanii kwenye kiti chake studio kama ambavyo inafanywa Bongo.
Ndio.
Sasa hii stage hii ambayo tunasema tumefanyaje, tunairuka, ndo maana hatuendi. Hii hatutakiwi kuiruka.
Yeah.
Hii sehemu hiyo ambayo unasema kwamba kwenda studio kuchukua ngoma hiyo, ndio maana nikasema tukifananisha sasa, ukifananisha na Bongo na sasa hivi Bongo mtu yani mtu halilii nyimbo yako uipeleke yeye kwenye redio yake ikapigwe mwanzo. Ushanifahamu?
Yeah.
Lakini kuna kipindi uko ukipeleka huku huyu apigi Bongo.
Yeah.
Sasa washavuka ile, ushaona ishapita ile zile.
Of course imepita hiyo, imepita.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unaweza ukapeleka tu sehemu moja au ukaitoa YouTube kwanza ukaiacha, baadaye ukasambazia wote.
Lakini Zanzibar ipo hiyo, usipoanza sehemu fulani watu wananuna.
Sehemu fulani sehemu fulani hawapigi. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo lazima tupite. Kwa hiyo hatujapita, sasa lazima tuzipite, na kama tukizikataa kama ambavyo wanasema Jenny kwamba haiwezekani kwamba Abedi au nani kwenda studio kama alivyokuwa anafanya Salama Jabir kwenda studio.
Zanzibar hatujapita hatua nyingi.
Sasa dai ngoma kali naiomba mimi naisimamia mpaka inakuwa hiti. Hebu hizo ngoma, hii nipeni mpaka inakuwa hiti. Amjui hata msanii. Yaani ngoma tu kali. Nipeni mimi mpaka inakuwa hiti. Nipeni. Kama hatujafanya hivyo basi tunaendelea kuwepo hapa hapa kwa sababu tunaruka vihunzi.
Kwa
Tunataka kufika sehemu, lakini kuna vitu tunaviacha nyuma ambavyo lazima tuvifanye.
lugha nyingine unataka kuniambia kwamba game ya Zanzibar tunatakiwa tukubali kwamba bado ni changa.
Hatuna mjadala. Sana. Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo tunatakiwa tukubali kwamba tunatakiwa tujenge misingi ya kuiamsha kutoka hapa kwenda
of course. Tena kila mtu kwa nafasi yake. Yaani kama mtangazaji atumie nafasi yake, msanii ndo hiyo ambayo tunasema kwamba msanii afanye kwa nafasi yake, manager afanye kwa nafasi yake, na msikilizaji naye afanye kwa nafasi yake.
wasanii wanalitambua hili au bado wanaona tuko sawa na Bongo?
Kila mtu akifanya bila kuwa kushurutishwa. Yaani sio kwamba kwa sababu fulani kasema, yani bila kushurutishwa, mwenyewe tu I feel, yani nimekwenda tu studio, hey bwana, mbona ngoma kali sana, hem nipeni mimi ngoma. Ushanivaa bila kushurutishana, basi tunaweza kufika.
Yes. Mimi nafikiri kwamba hiyo ndo kauli ambayo kidogo yani at least kwamba inaweza ikawa, nafikiri kwamba imeniingia kidogo kwamba bila kushurutishwa.
Yeah. Asante, nashukuru sana.
Umeelewa? Hapo sasa nimekuelewa. Ila ile ya mwanzo kwamba ile kusema kwamba labda media inakosea kiupande huu kwa sababu hatupiti katika vituo labda kuchukua nini.
Nashukuru sana.
Kuna zile unajua ushikaji ushikaji, ndio maana kwamba sasa hivi mambo yamekuwa yamebadilika tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Kuna zile mimi naweza nikaa siku nimejisikia tu, bwana leo au na shida na producer fulani, nikapita pale labda kweli nikakuta ngoma hapo nikaipenda. Lakini kwamba si utaratibu ambao ni
Sio kujisikia tu, unaweza hata yani unaweza ukenda tu Ukenda tu wala bila kujisikia, usema leo nataka nikachukue ngoma tatu.
Ndo sasa ndo mtu umejisikia sasa, hapo ndo tunarudi kwenye kujisikia.
Sio nimejisikia kwamba yani harakati naamua.
Sasa hapo HK ndo tunarudi pale kwenye zile posti zako, alafu unakuja inatokea tofauti na watu, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana yanakuwa yanatokea kwamba HK unakuwa kivile hata kama unahitaji kitu kutoka kwa mtu, lakini unakuwa unatumia zile false.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Hivyo ni vitu ambavyo unakuwa unavitumia sana, na mimi sitaki kukopesha kopesha.
Ndio.
Nishawahi kukosana na wewe kwa sababu pia hiyo hiyo. Nikakwambia HK huwa unapenda kutumia kitu fulani kitu fulani, kwa sababu tunapenda kurekebishana.
Lakini baadaye ulinielewa.
Sio kwamba nilikuelewa, inawezekana kwamba niliamua tu kwamba nikuelewa au nifanye nini. Ila tunabaki katika msimamo huu hapa tuzungumze.
Nilikuelewesha kwa sababu.
Kila mtu inabidi asimame katika nafasi yake.
Yeah.
Manager asimame kama manager, msanii asimame kama msanii. Tunasaidiana, sisi tunaishi kwa kutegemeana, ila tuishi katika misingi hiyo. Lakini kama tukisema kwamba tulazimishane, Jane lazima uende kwa Buju ukachukua nyimbo, lazima hiyo itakuwa ni ngumu. Tusidanganyane, si kwamba tuna nini, tutengeneze tu misingi kwamba kila mtu ajue kwamba sasa hivi anatakiwa afike wapi. Wasanii wetu tunatamani wote wanyanyuke, lakini msanii kwanza ujielewe, wewe unahitaji nini, malengo yako ni nini, focus kwenye kile ambacho unakifanya.